Barabara kabisa. Hujambo na karibu mtazamaji, siku ya leo tunakuletea mambo kadhaa kuhusiana na siasa za uchaguzi wa mwaka wa Agosti tarehe 8, ambapo siku ya leo tunaangalia siasa hasa za urais na ambapo tuko na wagombea 10 ambao wameweza kutangaza azma yao. Siku ya leo tuko na mgombea ambaye ni mwanamke pekee. Je, Nazlin Umar ni nani?
Hiyo swala naiona ngumu sana na si swala fupi, nitachukua muda. Nataka wiki mbili tatu kujibisha.
Mheshimiwa, tunaona kwamba wewe umekuwa ama ni miongoni mwa wewe ni mwanamke pekee ambaye umeweza kutangaza azma ya urais katika uchaguzi mkuu ujao. Ni nini hasa inayokufanya kuweza kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, mheshimiwa?
Neno muhimu, neno kuu kuliko zingine ni kwamba ufisadi imeenea Kenya yetu kwa njia mbovu kabisa na kutuozesha taifa letu na demokrasia yetu na kuwezesha umaskini kuzidi baina ya wananchi ambayo ni zaidi kuliko wale matajiri. Na hiyo ni kitu la kwanza. Kitu la pili ni kuonyesha ni governance mbaya, yani bad governance. Na hiyo ndio neno la pili. Kitu la tatu naweza kusema kwamba miaka nenda miaka rudi, pia naangalia kwamba ni wale wale vigogo vya siasa na ni jamii mbili. Kwa mfano ni jamii ya Odinga ama ni jamii ya Kenyatta ambao wanaona kwamba hizo viti ni zao tu kutoka tumepata independence kutoka.
Kwenye uchaguzi uliopita uliweza kutangaza azma ya kuweza kuwania kama rais, lakini hukuweza, jina lako halikupatikana. Ni kwa nini?
Kwa sababu nilidhulumiwa sana mwaka 2012, nilidhulumiwa sana katika kutoka mwaka 2003 mpaka hizo mwaka tatu nilitiwa ndani na serikali, wakaniweka gerezani siku 4 bila chakula, bila maji, bila daktari, na nilikuwa mgonjwa sana, bila wakili. I was in detention, niliweka kwa detention kabisa. Halafu pia walichukua gari zangu wakisema ni za wizi, Range Rover 3, na nilitumia karibu £60,000, karibu siku zile zilikuwa ni milioni 7.5 kununua hizo gari kuzilete. Na tena ilikuwa ni baadhi ya watu katika serikali ya hiyo nusu mkate coalition na mapolisi ofisa ambao walijaribu kuniibia hizo magari, na KRA, Kenya Revenue Authority, ilinipa mkono, nikanipa nguvu kwamba gari ni zangu. Hata nilipowapeleka wote kotini baadaye pia KRA bado imesimamia hiyo inadi kwamba gari ni zangu, wanatambua kwamba gari ni zangu. Ilikuwa ni dhulma ya siasa, that was persecution, kudhulumiwa kwa siasa kwa sababu ya kuzungumzia haki, kuzungumzia kutoboa siri zao za hao vigogo vya siasa, ndio wakaona njia ya kutafuta kunidhulumu. Na mpaka leo nikawapeleka kotini, hiyo kesi haijaishia tena, bado koti ikanipa nguvu, ikanipa oda kubwa sana. Yaani nimedhulumiwa sana.
Unasema kwamba ulidhulumiwa hapo awali, hata kama kabla ya kutangaza kuwania ulikuwa mwandani, ndivyo
2013. Sasa uliniuliza swali kwa nini sikusimama 2013.
Ndivyo.
Sasa katika hizi nyang'anyiro zote za dhulma walitia jina langu katika Register of Criminals. CID headquarters. Sasa angalia, walini charge kuiba magari, si ndio? Baadaye waka terminate. Sasa hii katiba ya zamani ilikuwa ina section inaandikwa nolle prosequi. Yani serikali, Attorney General alikuwa na nguvu ya ku terminate charges yoyote. Na hiyo walikuwa wanatumia serikali ya Moi, ukikumbuka, kama mkubwa yao mmoja wao amechajiwa, walikuwa wanatumia hiyo instrument ku block charges against their own wakora, unaelewa?
Ulikuwa unatumia chama gani mwaka huo?
Ngoja nikueleze sasa. Ukirukaruka sijajibisha swala zako, uwe na utulivu kidogo ndio niweze kujibisha swala zako. Sasa ndio they entered a nolle prosequi, yani hawaku withdraw charges ndio waweze kufanya investigations kuni charge tena. Wali terminate charges, yani the charges cannot proceed and they cannot stand and they cannot be investigated. So they've entered a nolle prosequi, bado wakaenda wakatia jina langu kwa register of criminals. Now, I'm not a criminal. I've never been convicted. Sasa kutia jina langu hapo ni kuhakikisha kwamba nikose kupata cheti la certificate of good conduct. Bila certificate of good conduct hawezi kuwania kiti lolote Kenya hii. Na ukiangalia wanawake na vijana.
Labda mheshimiwa, kabla uende pale, hapo awali ama mwaka wa 2013 ulikuwa mwandani sana wa Raila Odinga. Unaona kwamba labda kutengana na Raila Odinga huenda kulichangia?
Na mimi naamini hivyo, na nishaisema wazi, nitapenda kusema mimi naamini kumpinga Raila Odinga katika elections za 2007. Ukikumbuka mimi nilikuwa ni mwanachama mwanzishi wa ODM movement, Orange Democratic Movement. Mimi nilikuwa Mama Orange, I was life member number 1 siku zile, na nikijulikana Mama Orange Kenya mzima.
Na nimeunda hiyo chama sana, tukatembea Kenya mzima tukitetea katiba ambayo sisi tulikuwa tunapendekeza nayo, tukipinga ile ya serikali ya wako. Na tukashinda. Kumbuka we won, the opposition won, tukashinda hiyo referendum ya kwanza, the Orange Movement won. Sasa baadaye we had a fallout. Fallouts happen every day. We had a fallout. Na ni kama alinidhulumu sana katika chama. Alikuwa anamdhulumu pia Uhuru katika chama. Nakumbuka mimi na Uhuru wote tukizungumzia vile twateswa katika Orange, na Uhuru alikuwa hapo akirepresent KANU, ukikumbuka. So I've done a lot, mimi na Uhuru tukawa pamoja tukizungumza la sasa ili ni rais leo. So kweli there was a fallout with Raila Odinga, na mimi naamini hiyo fallout, alafu yeye alipochaguliwa, alipolete ghasia Kenya hii kuhakikisha kwamba alete hiyo nusu mkate ajiingize kwa serikali, na ndio alitumia hiyo na fursa kunidhulumu. I believe that. Hata nilifile kesi petition number 306 ile amended 2012 to block Raila Odinga from running for president, and DPP, DCI, former commissioner of police, siku zile alikuwa anaitwa commissioner of police, PPO, ma OCPD wote wengi wengi wengi. Vile nilionyesha pamoja na IEBC, pia nilionyesha, nilikuwa na ushahidi kwamba kuna ghasia hapa, kuna mlengo ya kulete rigging during the general election in favor of Raila Odinga. Sasa hiyo kesi haikusikilika. Chief Justice mwisho aliunda group judges watatu kusikia hiyo neno. Lakini sasa pia yeye nilikuwa naamini ako yumo katika hiyo cartel, alidhulumu hiyo kesi isikilike. Ndio ukikumbuka nilikuwa Supreme Court nikiteta, nikamwambia Chief Justice after the election of 2013 ujiuzulu kwa hiyo kiti, kwa sababu ile kesi ambayo niliweka kutoa wewe kwa kiti na kublock Raila from election haukukubali isikiliwe na hiyo majaji watatu. Ulikuwa unaivunja tarehe kila siku mpaka elections zikaingia. Ingekuwa na vile ile majibu Chief Justice aliweka kwa hiyo kesi, ile majibu Raila Odinga na wengine walitia kwa hiyo kesi, nililete Supreme Court kwa hiyo ushahidi, nyinyi mlizungumza hivi, namaanisha mlikuwa kitu moja.
Sasa labda mheshimiwa, unasema kwamba kulikuwa na njama ya Raila Odinga kuiba kura kwenye uchaguzi wa mwaka 2013.
Naam, mimi naamini hivyo, naam.
Iwapo wakati Uhuru Kenyatta alipopita kura, Raila Odinga anasema kwamba kura ziliibiwa na Uhuru Kenyatta.
Raila Odinga husema kura huibiwa kila mara, na hata kama zimeibiwa, yeye hana haki ya kusema kura ziliibiwa. Wacha nikupe mfano. 2007 yeye alikuwa anasimamia kiti ya urais. Pia mimi nilisimamia kiti ya urais, Kalonzo Musyoka alisimamia kiti ya urais na Kibaki alisimamia kiti ya urais. Kibaki alipita. Lakini kweli that election was declared a disputed election by Kriegler Commission. Si unakumbuka? Ilileta ghasia sana mpaka ikaleta vita Kenya hii kama genocide ambayo haiaminiki mpaka leo kwamba watu waliweza kuchinjana na kumwaga damu na kuua watu kanisani. Tuliona ghasia kila aina katika post general election violence ya 2007. Lakini katika strongholds za Raila pia yeye aliiba kura. Kwa mfano Siaya, there's a turnout of 160% of voters. Walitoka wapi hiyo 60% zaidi ya voters kutoa kura, unaelewa? Sasa katika stronghold zake ilikuwa inaonyesha extraordinary voting patterns zile ambazo hata haziko kwa registry. Sasa asiseme kwamba na ni kweli because the president Kibaki was already the incumbent, alikuwa ni kiti ambaye anaye tayari. Sasa unajua serikali kama imeshikilia state machinery ni ngumu sana kuondoa. Sasa wao wanaweza kufanya kila aina ya ukora kuhakikisha wamechukua debe.
Kuondoa ya ukora.
Sasa they both stole my votes as well. Tena tukirudi 2013 akasema wameiba kura. 2013 nilimpinga tena, nampinga mpaka leo kwa sababu kwa mfano yeye akiwa prime minister, he was mandated and he's the one who signed together with Isaac Hassan, former chairman wa IEBC, ile BVR electronic BVR device.
Ndivyo,
Yeye ndio alisign. Akijua sa ile test ilifanywa ya hiyo BVR it failed, bado alipitisha akakubali iletwe katika itumike katika election ya 2013.
ndivyo.
Kwa nini alifanya hivyo? Alijua haitafanya kazi, itaharibika. Sasa mwaka jana ukikumbuka, mwaka hii mapema nilipokuwa Senate, sale rais na Parliament, bunge walipitisha ile manual transmission system ambayo ndio ilileta vita 2007, si ndio? Tulipinga, tukakataa, tukasema itupiliwe mbali, wameifufua tena kuleta. Hiyo ni dalili ya wazi, dalili wazi wazi kwamba wanataka kurudia ile ile ghasia ya kuiba kura tena ile ilifanyika mwaka 2007.
Kwamba yenye ilifanyika mwaka uliopita.
Sasa Raila akiteta, aliteta sana hiyo neno, lakini he has no moral authority kwa sababu ye mwenyewe alisign hiyo BVR akijua ni ya ukora. Tena akikataa sasa hii tena, ukiangalia party primaries za ODM, nani ataamini kwamba Nyanza rebelled against Raila Odinga?
Kama chama ya ODM yenyewe ilienda primaries na ikarig watu ambao wanapendekezwa, kama wewe umetoa pesa zaidi ndio utapewa hiyo cheti. Hata kama mimi nilishindwa, wataenda nyuma usiku kucha wafanye false voter, ballot filling, alafu wakutaje wewe ndio wakupe wewe cheti. Hiyo ni wazi, kama wewe umeonekana wazi chama yako ina ufisadi, ina wizi ya kura, hawezi kusema sasa election pia. Mwingine akiba, you have no moral authority. Nikienda Nyeri kwa mfano nikupe tu, kuna governors, ma MCA, ma senator, women rep ambao wamesimamia independent, wote wameniunga mkono, pamoja na mayor, former mayor James alikuwa amesimamia kiti, alikuwa ni mayor zamani Nyeri, sasa anapigania kiti ya MP as independent candidate. Kuna MCAs na senators karibu 7 ama 9 wameniunga mkono hapo tayari na wamesign macheti. Na kwa sababu nasema mimi ndio na nguvu zaidi ya kuchukua kura, pia Waislamu wameniunga mkono, maimam zaidi ya 2000 wameniunga mkono. Hata nafikiri nilikuonesha mafomu hapa. Hizi fomu hasa ni za Nyanza na za Western. Ni msikiti mbili pekee katika Kisumu hawajaniunga mkono. Kisumu yote nimeibeba, Western yote nimeibeba na wako hapa. Tutasema nini? Vile ni hao vigogo vya siasa na vigogo vya ukabila wametawanisha Kenya hii, kupasua kitambaa ya taifa letu, kusema mimi ni Mkamba, niko na kura zao, mimi ni Mkalenjin, mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkuba, mimi ni Mjaluo. Ukweli wa mambo hii, ukweli ambayo nimeonyesha inadhibitisha kwamba wananchi ambao ni katika vikwazo wao hawako nao. Wananchi wako pamoja na wananiunga mkono.
Wengi wamelia sana kwamba wamenyanyaswa na serikali ya Jubilee, na wanasema kwamba unaona vyama vingi kujiunga pamoja kwa lengo moja la kuiondoa serikali ya Jubilee.
Naam.
Na mbona wewe unaenda kama mgombea huru? Ni kwa nini usijiunge na NASA?
Nakwambia I think NASA ni kama kusema vipi, ni impossible kujiunga na NASA. I think Raila Odinga is a very bitter person. He's very malicious. He doesn't forget issues. Kama amekasirika na kitu atakaa naye mpaka akhera. And I've always said it, Raila Odinga is his own biggest enemy. His own biggest enemy. Ukiangalia, I don't think they can take powerful women who have a brain. Kama una akili unaweza kuzungumza, hawakutaki. Wanataka wanawake ambao hata Jubilee wote wawili. Wakisimama hao wanaume wote, si unaona aibu, hakuna mwanamke katika Mudavadi, Kalonzo, Wetangula, Raila Odinga na wengine. Wanaume wote wanashindwa hata kutafuta mwanamke ambaye anaweza kusimama katikati yao na mgogo wa siasa, kweli wameshindwa. Ukiangalia Jubilee vile vile. Mimi kwa hakika, na nimesema nikiwa kwenu station juzi, kwamba hawa wanachama na wanasiasa ambao tunajua Kenya hii wanataka wanawake ambao wanaweza kubali kuwapigia makofi, kualika wakuje jukwani. Hiyo kazi nilikataa. Ama wakubali kuteremsha heshima zao na kwenda kwa njia za ngono nao ndio wapendekezwe kukualika na kukupa nomination. Hiyo ni ukweli wa mambo. Mpaka utaona ma MCAs. Kwa mfano ukiangalia sasa wanawake ambao wamesimamia viti fulani, women rep ama MCA, wanajitaje? Unaona aibu, mwanamke anatoa picha akionyesha mwili wake, kiumbo yake kwa nyuma ya aibu ama ya uchi uchi. Niliona mwanamke amesimama kiti ya MCA Mombasa, ni Muhindi, sijui amejionyesha ni bikini kabisa. Mwanamke anavaa bikini, unataka kura, unataka kwenda fanya nini huko katika bunge? Sasa ukweli wa mambo, na tusikia ghasia za some of these women reps wametuletea aibu sana, na relationships na ma senators na ma MPs, tumeona aibu sana.
Mheshimiwa, IEBC inasema kwamba wewe iwapo utasimama kama mgombea wa urais, kama wewe saizi lazima uwe na wafuasi zaidi ya 2000. Je, kufikia sasa labda umefikisha wangapi?
I've covered, nimecover zote. Nafikiri ni out of the 24 counties nimemaliza 20. Katika hii wiki kila siku tutapokea, unaelewa, kwa sababu zile kikundi ninazo ni kubwa sana, tuko Kenya mzima tunazipokea. Shida yangu ni kwamba IEBC inasema independent candidates lazima wakuwe na independent supporters ama independent voters. Nimekaa na Mr. Chebukati, Chairman Chebukati, nikazungumza naye kwa urefu tarehe 19 mwezi jana, mwezi wa April. Nikamweleza sasa, hii ukidai kwamba unataka, katiba inasema we need 2000 voters. Hakuna kitu kama independent voters, kwa sababu hakuna siku tunatambua kwamba IEBC imeenda registration drive Kenya mzima kuregister na kuleta register ya independent voters. Voters is a voter. Constitution just requires a voter. Sasa hapo naona anatuletea vikwazo kujaribu kufunga watu kwa sababu kumsupport Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Yeye anataka kuhakikisha ni hao wawili tu wafike kwa debe. Hataki kuona independent candidates kwa sababu wanajua, mimi naona kwamba Chebukati anatumiwa.
Mheshimiwa, labda kumalizia tu, wengi wanasema kwamba
Yes, walikuwa wamenipa blackout. Hata nilipo declare presidential bid yangu nilitrend kwa Facebook mara kadhaa sana sana sana.
Mpaka K24 ikanialika kwa Capital Talk, watu nikazungumza nao nusu saa, you've trended on Facebook, you're running for president. Baada ya hiyo ni kama kulikuwa na blackout, lakini ngao halizibi jua. Si nyinyi mko hapa leo? Jana nilikuwa kwa NTV, juzi nilikuwa nazungumzia kwa Citizen ambayo imenifunga kabisa. They had to say she's the only woman president. Huyu ni mwanamke pekee ambaye amekubalishwa mpaka sasa kupitishwa kusimamia kiti cha urais.
Shughuli zipi ulikuwa unafanyia Wakenya labda?
Shughuli zangu ni kuhakikisha Kenya mzima niko na vikundi za kuangalia CBOs, kuwajenga, kuwapelekea rasmi, kama kwa mfano 80,000 ama 100,000, nikitafuta zangu mwenyewe nikiziunda huku na kule, naweza kuanza project kama ni car wash, kama ni ile electric welding equipment, ama ni kufungua mavioski, ama ni kununua ng'ombe za maziwa, ama ni kutafuta kuku, ama kama nataka kuuza mayai, ama ni kununua mashini za kushona nguo ndio wanawake waanze kushona nguo. Nimesana kujenga wajane na vijana na vikundi za wasichana na kuangalia mayatima sana Kenya mzima. Hiyo ni kazi yangu and I've committed my life for the sake of living for others. Sasa ndio nakueleza, hata kama kwa mfano nikimbie kiti ya urais na nishindwe kubeba hiyo kiti, it doesn't matter, kwani ulinzi inatoka kwa debe, inatoka kwa Mungu. So as we have formed the caucus of independent candidates of Kenya, mimi nikiwa ni president wao, nimeunda parallel shadow government.
Asante mheshimiwa.
Sasa ndio tukaona president, as I'm speaking, tunaunda cabinet yangu, shadow cabinet, na tutakuwa mpaka na MCA and senators Kenya mzima.
Mwisho kabisa, safari yako ya labda familia yako mheshimiwa, inaonekana kwamba ulikuwa na mzozo na
Naam. Naam. Au kuachilia hiyo. Naam, niulize tu, sina siri.
Ndio. Labda mzee wako, bwanako, labda mko pamoja kufikia sasa?
Naam. Tume separate, tumeachana kwa muda karibu mwezi 6, mwaka 6 sasa. Nilichoka na vituko vyake ambayo ningeendelea na hiyo maisha labda leo ningekuwa na virusi za ukimwi. Mungu ameniokoa na nikabidi niende kotini kutetea haki zangu, kwa sababu hivi mimi ni mwenye chama, mimi ni mwenyekiti wa chama kuu cha Waislamu nchini Kenya, na NMCK, National Muslim Council of Kenya. We have been financed on a few occasions by USAID, donors kama USAID, SIDA, UNDP, UN UNIFEM. Sasa amefunga maofisi, kama tumeteta anaenda kufunga ofisi ndio ati nisimtoroke, nisitoroke, nisimwache. Sasa akifunga hizo maofisi, akiweka zile donor files, I'm responsible to the donor, I'm responsible to the Muslim Council, I'm responsible to the beneficiaries, you see. Sasa hapo niliona sasa dhulma, tumerudiana bado mwezi 4 amefunga ofisi. Halafu alikuja akanipiga sana na alinipiga hadharani. Kama si ndugu yangu alikuwa hapo karibu watu 30 katika hotel fulani, nafikiri angeniua. Alinivunja mpaka I have a dislocation of my jaw. Kuna permanent dislocation mpaka pata kumuona katika very compromising situation. Nikaona ajabu sasa huyu hapa ananibembeleza bado kuna vituko vile vile. Sasa nikakimbia nikaingia kotini kujaribu at least kupata orders, nipate hizo ma documents na at least to go for property division. Kwa sababu si mali kidogo na nimekaa, si vile watu wa gazeti walisema mwaka moja, we were married for 6 years. We were together for almost 6 years until we are still married because we haven't dissolved the marriage yet. So, but we are separated and we are looking at about 12 billion shilling estate, of which I'm looking for shares because he admitted, alikuja kotini vile alikataa kwamba si bibi yake, si kotini alikuja alipofanya cross examination alikubali maneno yote. Sasa naona kwamba nateswa na jaji huyo ambaye amekalia hiyo kiti, hiyo kesi. Nikimripotia kwamba hapa nadhulumiwa na naomba ite file yangu I give to directions, na hakika nitapata haki hapo kidogo. Naam.
So saa hizi maisha yako sambamba?
Sambamba vile niko na watoto wanne ni wakubwa. Msichana wangu mkubwa Najda Khan, Najda Begum ameolewa na bwana. So I'm a mother-in-law also. Niombe pia Mungu anijalie niwe nyanya, inshallah nitashukuru. Alafu niko na kijana wangu mkubwa na 26 years, alafu msichana ako na 24, atakuwa 24 mwezi wa Mei na ako karibu kumaliza BBA yake. She's an A class student. Wote mashallah Mungu amewapa akili nzuri. Na mdogo wangu kitinda mimba ni Muhammad Umar, nimempa jina ya babangu, ana mwaka 21 hivi anaendelea 22. Mwezi hii atakuwa na mwezi 20 atafika hapo na. Sasa ndio hawa familia yangu, niko na dada moja kwa Mombasa, ndugu wanaume wawili wako hapo Nairobi, wazazi wangu walifariki kitambo. Naam, ndio hivyo.
Shukrani sana mheshimiwa kwa kuweza kutenga wakati na stesheni ya Ebru kaweze kubarikiwa sana.
Pia mimi nashukuru mmenipa na fursa ya kuzungumza na wananchi wakuje kunijua zaidi.
Asante sana.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much. Asante sana.